Kia bunde amelia, basi ujue kuna uchuro. Hizi ndio tetesi na kauli tulizonazo mitaani, lakini kupitia banda la SUA leo tunakuta mnyama huyu amewekwa. Sijajua ni sababu ni zipi, lakini tuko na mwanadada atatuambia. Unafahamika kama nani?
Naitwa Janet Muro, ni mtafiti taasisi ya kudhibiti viumbe hai waharibifu SUA.
Kwa nini bundi?
Bundi ni ndege ambaye tunamtumia kwa ajili ya kupambana na wale panya waharibifu shambani. Bundi chakula chake kikubwa ni panya, japo anakula wadudu wengine wadogo wadogo, lakini kitu ambacho anakipendelea zaidi ni panya. Na ana uwezo wa kula panya mmoja mpaka 12 kwa siku. Yes. Kama mawindo yakiwa ni mazuri, anakula kichwa, mwili anaacha. Lakini mawindo yakiwa ni ya shida shida, analazimika kula panya mzima ili ashibe. Kwa kuangalia idadi hiyo ya panya 12, tukaona kwenye yale maeneo ambayo yanakuwa yana mlipuko wa panya, tunaweza tukapunguza hilo tatizo kwa ukubwa zaidi.
Kwa hiyo panya hawa mnawafuga na mnawauza kwa ajili ya matumizi ya kuondoa wadudu waharibifu mashambani?
Hapana, kwa ndege bundi tunawashauri sana wakulima kuwekea mazingira rafiki kwa hao bundi kuwepo mashambani mwao, kama kuwatengenezea viota, kwa sababu ni ndege ambaye kwa kawaida huwa hapendi kujitengenezea kiota, lakini anatumia viota vya ndege wengine. Ukitengeneza shambani kwako viota ukaweka juu ya miti, au kama hakuna miti ukatengeneza nguzo ukaweka juu ya nguzo, kwa sababu ni ndege ambao wanapenda kukaa juu ili kuona malisho yao, utakuwa umemwekea mazingira yeye kuwepo shambani kwako. Na akiwepo shambani kwako atapambana na wale panya waharibifu, lakini kama panya wataisha, ana uwezo wa kwenda umbali hadi kilomita 5 na kurudi eneo lile lile.
Dhana ya kwamba bundi akiwepo eneo fulani, akipita eneo fulani ama akilia kwamba ni uchuro, kwenu nyinyi SUA mnalisemaje?
Bundi kwanza watu waelewe kwamba ni ndege kama ndege wengine, na mazingira ambayo huyu ndege anapenda kuonekana ni maeneo yenye miti mirefu au yenye maji maji, kwa sababu kunakuwa kuna vyakula kama vyura, kama mijusi. Kwa hiyo watu waondoe hiyo dhana. Kama ukimwona bundi maeneo ya nyumbani, wewe angalia pale nyumbani kuna tatizo gani. Kama kuna panya, yule bundi hawezi kuondoka kabisa.
Mara nyingi kuonekana kwa bundi kuna kuwaga kwa ghafla, tofauti na ndege wengine ambao wanakuja na milio. Nini kinasababisha hili?
Ni ndege ambao kwanza kwa mchana huwa hawapendi kuonekana, kwa sababu ni ndege ambao mchana uoni wao ni hafifu sana, lakini kwa wakati wa usiku ndo wanakuwa wana uoni ambao ni active. Kwa hiyo mara nyingi hata sehemu ambao bundi anaonekana ni wakati wa usiku, kwa sababu ndo muda ambao anaweza akatafuta panya. Na panya wa uharibifu siku zote wanafanya uharibifu wakati wa usiku. Hata mchana akionekana, manake hakuna mawindo, hawezi kuinda chochote, kwa sababu panya nao wanakuwa wamejificha kwenye mashimo. Lakini usiku panya wanatoka kwenye mashimo na yeye anaweza akawawinda.
Tuzungumzie maisha halisi ya tangu kuzaliwa mpaka kufa kwao. Wanaishi kwa muda gani? Vyakula vyao ni vipi? Wanapata magonjwa gani?
Okay. Kwa upande wa vyakula, bundi anakula panya, mijusi, panzi, vyura na wadudu wengine wadogo wadogo. Yes. Na kuishi wengine wanaenda mpaka miaka 45. Maana ziko aina zaidi ya 200 za bundi. Kwa hiyo species zinavyotofautiana na life span pia inatofautiana.
Nyinyi ambaye mko nao na tunayemwona mbele yetu hapa, ni aina gani ya bundi na anaishi kwa muda gani?
Huyu tunamuita Barn na huyu anaweza kwenda miaka mpaka 15 mpaka 20.
Nini cha tofauti kinachomtofautisha bundi na ndege wengine?
Ndege wengine tumewazoea kwamba ni ndege ambao wanatumika kama vitoweo, kama kuku, njiwa, lakini bundi kwa sisi watafiti kwetu ni manufaa makubwa kwa sababu wamekuja kutatua matatizo ya wakulima, hasa hasa wale wanaopata shida ya panya kuharibu mazao shambani.
Kwa hiyo bundi haliwi?
Bundi hakuna, mpaka saizi hakuna jamii ambazo zimeonekana zinakula bundi.
Je, kuna madhara yote kama ikitokea wakala?
Hapana, sijajua. Bado hatujafanyia tafiti, bado zinaendelea, tukipata majibu tutaleta.
Naona watu wamepata uelewa gani juu ya hivi ambavyo mnaifanya nyinyi, kutokana na jamii zetu kuwa zimekariri kwamba viumbe hivi ni viumbe haribifu na viumbe hatari hasa katika jamii zetu?
Kwanza tuwashukuru watu waliofika kwenye banda letu kwa sababu uitikio umekuwa mkubwa. Wengi walikuwa hawajui faida za ndege kama bundi, wengi walikuwa wanakuja wanashangaa, lakini ukimwelezea mtu akilileti na yale mazingira ya nyumbani kwake anapata kitu, utasikia kumbe ndio maana bundi anaonekana. Kidogo jamii inaanza kuelewa kuhusiana na huyu ndege, na tunajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuielimisha jamii kuhusiana na huyu ndege.
Kuondoa ile dhana potofu ambayo jamii imejijengea kuhusiana na huyu ndege.
Mpenzi mtazamaji wa Rans TV, mchawi ni mtu, bundi anatumwa tu. Ukimwona bundi nyumbani kwako haimaanishi katumwa katika zile dhana ambazo sisi tunafikiria za kishirikina. Basi tunaambiwa kwamba ukimwona mnyama huyu ama ndege huyu, basi ujue eneo hilo kuna kitoweo ambacho ni chakula chake, na kama chakula hicho kitaendelea kuwepo, basi hawezi kuondoka eneo hilo. Kwa hiyo tuondoe zile dhana ambazo tumekuwa tukizijua kila siku kwamba bundi sio kiumbe sahihi kuwepo ama kuonekana katika mazingira yetu ya kawaida.